أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo.
Asalamu alaikum shekhe, mimi naitwa Athmani Idi nikiwa Mwakizaro, Tanga. Nauliza hivi, mwanamke akidai talaka kwa mumewe bila sababu, je, ni haki kumpa? Wabillahi tawfik. Ameishia hapo.
Naam, kwanza ajue huyu ndugu yetu kwamba mwanamke katika Uislamu kuomba talaka bila sababu ni jambo limekemewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokewa na Imamu Abu Daud anasema, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan, mwanamke yote ambaye atamuomba mumewe talaka fi ghairi ba'sin, bila kuwa na sababu au hoja yoyote, faharamun alaiha raihatul janna, kwake yeye atakuwa ameharamishwa hata ile harufu ya pepo.
Ndio. Subhanallah.
Ni jambo kubwa hilo.
Kabisa.
Yaani wewe ukatae mwanamme bila sababu yoyote ya msingi ya kisheria, unaona? Lakini basi wanachuoni wanasema itafaa mwanamke kuomba talaka kama anayo sababu ya msingi ya kisheria, unaona?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mwanamme haswali, kila anavyomkanya hataki kufuata dini. Au mfano mwanamme analewa, unaona?
Pombe. Ndio.
Ziko sababu nyingi sana. Au mfano mwanamme hampi chakula, amwacha na njaa mtoto wa watu maskini, hampi mavazi, hampi chochote, dhiki yule binti maskini.
Sahihi.
Kwa hiyo ana haki ya kuomba talaka, unaona?
Tayyib.
Kwa hiyo kama kuna sababu, hata iwe ni sababu ambayo sisi tunaweza tukaiona sio sababu, lakini sababu mwanamke mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa sahaba mtukufu Thabit binti Qais, alitaka talaka kwa mumewe, unaona?
Ndio.
Sema aliitaka kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Baada ya kuitaka, Mtume akamwambia kwa nini? Kwa sababu amekataza yeye kuomba talaka.
Asa. Sahihi.
Kwa nini? Asema, ya Rasulullah, mimi naogopa, mimi sina nani juu ya tabia yake huyo. Mwanamke mwema, mwanamume mwema, ni mcha Mungu, anafanya hivi, lakini naogopa kumnyima haki zake, mimi nikapata dhambi.
Dhambi.
Mtume alimhimiza sana kumwelezea sababu ya undani. Mwisho alisema wazi kabisa, huwa damim, yani mtu very ugly, mbaya, anatisha sura yake.
Anatisha. Ndio.
Kweli wanadamu ndio haya tunayasema al-akh Nasr siku zote, kipendacho roho ni dawa.
Kula nyama mbichi.
Wewe wapenda mtoto mweupe, mwenzi wapenda mweusi, mwenzi wapenda mtoto nani mwembamba, wewe wataka sijui figa namba ngapi, sijui namba 8, sijui huyu anataka mtoto mwenye vijimacho vya Kichina, wewe wataka mtoto mwenye jicho la kombe la nani kahawa, yani ili mradi.
Sasa.
Sasa huyu binti maskini, unaona, alikuwa akikaribiwa na yule mmewe kwa sababu ya moyo wake haukumpenda, unaona, amekataa.
Kwamba mimi hapana.
Sasa hiyo nayo ikazingatiwa ni sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila akamwambia sasa, kwa sababu wewe ulipokea mahari, basi mrudishie mahari yako. Ndio kuna hii sharia inaitwa khulu', yani anajivua mwanamke, lakini sharti mbele ya kadhi, sio nyumbani, unaona.
Kujivua.
Akampa na ziada, shamba zima akampa, ili mradi wakawa wameachana. Kwa hiyo kwa ujumla, kuomba talaka bila sababu ni jambo ambalo limekemewa, lakini kama kuna sababu inakubalika kisheria, limekubaliwa. Wabillahi tawfik.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من